Kama imeviziwa kidogo nifanye jwi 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 jwi. Kapata kamua masiwa jwi jwi. Jwi jwi na kamua masiwa jwi jwi. Jwi jwi na kamua masiwa jwi. Namkamua miliki.
Mzee Masha, habari?
Habari yangu nzuri baba, salama.
Salama. Nakuona jwe jwe.
Na jwe jwe si pia wewe unafanya hivyo.
Lakini Mzee Masha, unajua kwa juzi tulifunga shule.
Najua hivyo.
Sasa kwa mtihani, nikuja swali ambalo nilipiga bongo sikulipata.
Swali gani hilo?
Huku kwa mtihani kula chakula kichafu ama maji machafu. Afu muda si muda tumbo linaanza kusokota, nenda chooni, arudi, muda si mrefu tena chooni.
Kunafa kumwaga baba, kumwaga kuko.
Sisi kwa Kiswahili tunajua ni kuendesha. Alafu swali lenyewe nasema ulichambusha kwa Kiingereza.
Kiingereza? Kule kunaitwa ku driving feces kule.
Ha?
Driving feces.
Wewe Mzee Masha, leo umepa kuzungumza mbavu.
Natumia mbavu kweli, maana hilo ndio jibu sahihi. Ile hali ya kwamba mtu amekula maji machafu ama amekula chakula kibovu, afu tumbo limekorogeka, anaanza kwenda choni mara dakika 2 hata hajafika, wa tayari wa sio?
Ndiyo. Ndio.
Sasa huko ndo kunafaa ku driving feces.
Sasa, Sawa.
Sawa. Yaani kuendesha mavi.
Oh.
Ndio jibu hilo. Kuendesha nini?
Mavi. Hasa mzee, tuendelee.
Endelea kweli ukalamusa baba.
Sawa.
Sasa hapa hakuna cha ame. Magika, lakini sasa tosha vile nenda kupika chai mengine nikauze ni tumbaku hii.